Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya kukutana na manusura wa shambulio la bomu la Nairobi, Kenya la mwaka 1998. Na katika mashinani leo tutaelekea nchini Tanzania kusikia kuhusu midahalo inayoandaliwa na asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa UNA. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutaungana na manusura wa shambulio la kigaidi kutoka Kenya. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Moshi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema limeongeza programu zake za kuokoa maisha ya watoto na wanawake nchini Afghanistan, ikiwa ni pamoja na kupitia huduma za afya, lishe na maji kwa familia zilizowakimbia makazi yao. Taarifa iliyotolewa leo mjini New York nchini Marekani na mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore kuhusu watoto nchini Afghanistan imesema wanatarajia kupanua wigo wa shughuli zao katika maeneo ambayo hapo awali hawangeweza kufikia kwa sababu za ukosefu wa usalama. Fore amesema mpaka hii leo karibu watoto milioni 10 nchini Afghanistan wanahitaji msaada wa kibinadamu ili waweze kuishi. Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo mjini New York nchini Marekani wanajadili misaada ya kibinadamu huko Haiti baada ya nchi hiyo kupigwa na tetemeko la ardhi yenye ukubwa wa vipimo vya Richter 7.2 mnamo tarehe 14 Agosti na kimbunga Grace mnamo tarehe 16 na 17 Agosti mwaka huu 2021. Na katika hatua nyingine, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limezindua ombi maalum la kukusanya dola milioni 15 kwa ajili ya kusaidia uongozi wa nchi ya Haiti kwenye masuala ya makazi ya muda, msaada wa afya ya akili na kinga ya COVID-19 kwa familia zaidi ya 137,000 zilizoathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea kusini mwa nchi hiyo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Moshi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde ni mashinani ambapo tutamsikia Kelvin Edward, katibu mkuu wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa UNA Tanzania. Tafadhali usiende mbali.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, wakati dunia imeadhimisha siku ya kimataifa ya kumbukumbu na kuwaenzi waathirika wa ugaidi Agosti 21, Umoja wa Mataifa unasisitiza umuhimu wa kuendelea kushikamana na waathirika, kwani maisha yao yanabadilika kwa kiasi kikubwa kufuatia matukio waliopitia. Hali ni kama hiyo kwa mgeni wetu wa leo, manusura wa shambulio la kigaidi la Kenya la mwaka 1998. Amezungumza na Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya kwa njia ya mtandao. Katika mazungumzo, safari imeanzia miaka 23 iliyopita wakati tukio lilipotokea hadi hivi sasa. Karibu.
Kwa majina naitwa Oscar Ikinya, niko na miaka 43 na ninaishi eneo la Kilifi County, mahali panapoitwa Kikambala.
Naam, asante sana. Sasa labda tupeleke mwaka wa 1998 Agosti 7. Hali ilikuwaje?
Ni wakati ambapo nakumbuka kwa huzuni sana. Nakumbuka nilikuwa miaka 20 wakati huo, nilikuwa tu nimevuka 19 nikaingia 20. Nilikuwa nimeajiriwa huo mwaka katika Cooperative Merchant Bank ambayo ilikuwa ground floor, Ufundi House. Nakumbuka ilikuwa saa 4:30 wakati nilisikia mlipuko huyo wa kwanza.
ambao ulikuwa naarifiwa ulikuwa grenade ilikuwa imerushwa. Sijui niseme ni kwa bahati, kwa sababu wakati huo nilikuwa naandika check. Nilikuwa naandika check nikiwa nimeketi kwa desk. Nikaamua wacha kwanza nimalize hii check, bank check. Alafu niende niangalie ni nini hiyo sauti ilikuwa ni sauti ya nini. Cha kuhuzunisha, wale tuliokuwa nao ofisini tulikuwa watu 15. Ni watano tu ndio tuliponea, hao wengine 10 wote walifariki. Nakumbuka venye tu nilipata ni kusimama, ile nafasi ya kusimama, nguo nikapata ziko tatas, zimeraruka, zimeloa damu. Nilikuwa na damu na hata sidhani ilikuwa ni damu yangu haswa, kwa sababu ilikuwa damu nyingi, yeah. Nakumbuka nikijipapasa, nikafika kwa kichwa. Kichwa nikapata kuna mbao, ni kama mbao imekwama kwa kichwa. So wakati nilijaribu kuitoa ikasonga na kichwa, nikajua pengine hii si vizuri nikiitoa.
Naam.
So nikaiacha hapo. Nikatembea nafasi kidogo. So nikatembea wakati huo Wakenya walikuwa washaanza kufika na kusaidia watu. Nakumbuka nikibebwa kutoka hapo, venye tu nilifika karibia nje nikabebwa, na kulikuwa na gari zinakuja, watu wamejitolea magari yao, unawekwa kwa gari na kukimbizwa hospitali.
Mhm.
Nakumbuka nikakimbizwa kwa mali ya x-ray, wakasema bahati nzuri haikuwa imeingia kwa skull ndani, ilikuwa tu inahitaji tu kupasuliwa waitoe mbao. Eardrum ilikuwa imetoboka, hii uso upande nusu ilikuwa kidogo imeumia.
Naam.
So nikaekwa hapo, nikalazwa hospitali kwa kitanda, na wakaanza madaktari na nurse.
Mhm.
Nakumbuka hiyo ilikuwa imejaa kwa upande na upande huu mwingine, na wakanihudumia.
Mhm.
Nakumbuka wakimaliza ilikuwa jioni, na wakaniambia nilale. Mimi sijui kidogo, sijui kama ni venye nakuwa, kwa sababu nilijua baada ya kitu kama hiyo nyumbani watakuwa na wasiwasi sana, watakuwa na wasiwasi, hawatakuwa najua mahali niko, na pia hiyo hospitali ilikuwa iko inakaa vizuri sana.
Naam.
Unajua kama ningeendelea kukaa hapo hata mimi ningesikia hofu zaidi.
Mhm.
So nakumbuka walikuwa wamekata shati yangu na makasi ile ku prepare nini. Nakumbuka nikichukua ile nguo nikavaa, hivi hivi tu polepole bila viatu. Nikaomba ruhusa, nikasema wacha niende. Nilikuwa nimewekwa bandage kubwa.
Mhm.
Na hivyo hivyo taratibu nikatembea, watu unapata watu njiani wanalia. Nikatembea mpaka traffic police station pale. Yeah.
Naam.
Hapo kulikuwa na basi number 111 zilikuwa zinapita. Tulikuwa tunaishi Ngong huo wakati. Basi ikaenda ikafika Ngong. Kumbuka nikashuka, nikatembea mpaka nyumbani. Na nilipofika nyumbani nikapata ilikuwa imejaa, watu walikuwa wanalia, ilikuwa ni kama kuomboleza. Yeah.
Naam.
Na nakumbuka huo wakati mama yangu aliponiona, hata sikumbuki wakati mwingine ashainikumbatia kwa sababu alikimbia akanikumbatia, nikamwomba nafasi, nikaenda chumbani na nikaenda nikalala.
Mhm.
Hiyo nakumbuka hiyo matukio ilivyokuwa.
Naam. Sasa labda ilikuchukua muda gani mpaka kupata nafuu? Kwa sababu unaonekana ulikuwa kabisa umepata pigo, lakini ukaamua kwenda nyumbani kwa ile ya kujali familia. Ilikuchukua muda gani kupona?
Baada ya kama siku moja siku mbili, wakati nilipata nguvu kidogo, nakumbuka nilirudi ofisini, walikuwa wamehama.
Mhm. Okay.
Nakumbuka nikienda hapo, wakanipatia barua ya kusema daktari anitibu.
alafu awatumie bill. Na sikuwahi ona bill yangu yote, na hiyo ni jambo hata napongeza Cooperative Bank sababu angalau alinilipia medical expenses. Kuna wale hawakupata hiyo nafasi na ni jambo la kuhuzunisha.
Mhm.
Nakumbuka nikapeleka ile barua kwa Nairobi ENT ambao walikuwa Hurlingham wakati huo ofisi ilikuwa Hurlingham, nikawapa na wakanikubali kwa sababu walikuwa angalau professionals wa kupasua masikio na hiyo walitoa glass mingi kwa hicho kipindi. Nilikuwa naenda kubadilishwa ile bandage karibu baada ya moja siku mbili, siku moja siku mbili, kubadilishwa ile bandage na kutolewa glass kwa masikio.
Mhm. Naam.
Lakini la muhimu ni kusema maybe kuna ile physical injuries ambayo waliangalia, lakini pia kuna ile emotional
Mhm. Naam, labda kwa matukio, msongo wa mawazo, hiyo ulipata usaidizi wowote?
ile ni jambo ya kuhuzunisha kwamba unajua hata baada ya bomu na unafikiria ni mbaya, inakuwa worse kwa sababu ile medication na hizo surgeries na nini, nikapata condition, nikapata ndani ya mwili wangu ni kama ilinihofia, nikapata condition fulani, condition ambayo haingenifanya niketi najua vizuri na watu, na ikawa siwezi keti vizuri na watu kwa amani.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So eventually ile kazi ikapoteza, singeweza kuketi na familia na marafiki, ikabidi nime isolate, nika isolate.
Mhm.
Nilikuwa nimenunua kiwanja ndogo ambayo ni hapo na keti sasa, na nikakuja huku na ile
Mhm. Samahani, labda sijakuelewa. Unamaanisha ulishindwa kuishi na watu?
yeah, nilipata ni kama ile, ni kama digestion ama kitu kama hiyo, nikawa
Ah.
ule mwili wangu unatoa ni kama
Mhm.
najua kitu ambayo si ya kupendeza, harufu ambayo si ya kupendeza, na si jambo rahisi ya kusema.
Mm.
Kwa hivyo nikiwa karibu na watu napata hakuna imani, hakuna amani.
Mm. Mm.
Na yeah, kila wakati kama nikiwa kwa mkutano unaona kuna changamoto pale na nini, najua.
Mhm.
So hiyo tukio, hiyo condition na ikawa kidogo inanisumbua akili. Na hata unajua 23 years later unapata bado niko na hiyo shida.
Mhm.
Sijaioa, sina watoto, niko peke yangu huku.
Mhm.
Na hata nilipokuja huku pia majirani wakanivamia kwa sababu ile hatuna imekuwa ni changamoto tuseme kwa huo wakati, hiyo kipindi chote.
Mhm. Mhm.
Na ya ni jambo la kusikitisha hata kwa sasa.
Naam. Mhm.
Nilipata hii maneno sijaiongelea, ya hautapata press isipokuwa nao last year.
Mhm.
Last year ndio watu wa Nation walini approach na at the anniversary ya bomb blast na ile nikaweza kuambiana na wakachapisha kwa gazeti.
Mhm. Naam,
Maybe nitakutumia link baadaye uangalie.
ndio.
Na baada ya hiyo iliguza Wakenya. Najua iliguza Wakenya kidogo.
Naam. Mhm.
Nakumbuka walifanya mchango kidogo ili niweze kuona mental therapist.
Ndio.
Yeah, na
Na ulienda kumuona?
nilimuona, imenisaidia kidogo, imenisaidia. Niliona mental health worker na imenisaidia kwa mafikira kidogo. Yeah, ingawaje pengine pia kuna
Mhm. Mhm.
kazi na inahitajika ifanye, lakini angalau nilipata unajua manufaa kidogo.
Mhm. Sasa nini kinakupa motisha ya kuendelea kila siku? Kuna mambo ambayo natamani ungekuwa labda umeyapata lakini bado hayajafikia.
Una matamanio gani kwa siku zijazo?
Well, kama ninavyosema sijaoa na sina watoto, unajua na maybe unajua kuna ile hope maisha itakuwa maybe better.
Naam.
Huwezi kufa roho, nikifa roho si pengine itakuwa ni sanduku sasa ni na ni ile tu matumaini kwamba maisha itakuwa mazuri zaidi. Yeah.
Shukrani sana Grace Kaneiya na kila laheri Oscar Ikinya. Na sasa ni mashinani ambapo Kevin Edward, katibu mkuu wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, UNA Tanzania, anazungumzia faida za midahalo mbalimbali wanayoifanya na mchango wa midahalo hiyo kwenye kubadilisha na kuleta mabadiliko kwa vijana.
Kupitia midahalo hii ni sehemu pekee ambayo vijana wanatoa mawazo yao wao wenyewe vijana, kwa sababu ni masuala yanayohusu vijana. Kwa hiyo kupitia midahalo hii vijana wanatoa nini wanakitamani kukipata, lakini pia wanatoa sauti zao kama vijana. Kwa hiyo ni kipengele muhimu zaidi, lakini pia ni jitihada muhimu zaidi ambayo inaweza kusaidia vijana na ni sehemu pekee ambayo inaweza kusaidia vijana akatoa mawazo yao na akaenda kufanyiwa kazi. Kwa sababu kupitia midahalo vijana wanatoa kile ambacho wao wanatamani kukiona, lakini pia wanaelezea changamoto ilipo wao kama vijana, kwa sababu wao ndio walengwa wakuu. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo vijana wanatoa sauti zao, lakini pia wanatoa changamoto ilipo na kuona namna gani ya kuweza kusaidia, kwani ni mawazo yanayotoka pale ni mawazo ya vijana ambao wameyatoa wao kama vijana, kwa sababu wanakaa ni sehemu dao inahusu wao vijana na wanatoa mawazo kama vijana.
Shukran Kevin Edward kwa maelezo hayo, na kufikia hapo basi sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia sasa tunapatikana katika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.